Eh bana, habari za usiku. Nimeandika andika we, lakini sasa nahisi nahitajika niongee. Unajua mashabiki wenzangu wa Simba, kuna kitu mimi nimeshakigundua. Tusipokuwa makini tutalaumiana na usajili tuliofanya wote huu utakuwa hauna maana. Mimi leo nimeuliza striker wetu Simba ambaye tunamtegemea striker njaa ni nani? Mataila wanakuja, oh, Scoba umemko sijui nini nini, kwani striker wajui sijui Fred sijui nini. Huyo huyo Fred mnayemtaja, hizi pre-season tunazocheza na wapishi wa hiyo hoteli tuliofikia na hii ya leo tunacheza na Telecom sijui TTCL ya Misri, huyo Fred kafunga goli gani ya leo na TTCL? Achana na ya leo, mechi iliyopita ile na wapishi ile tukashindaga tena, huyo Fred kafunga goli gani? Ndio striker wetu huyo, hilo moja. Narudi tena kingine, kuna striker mmoja mrefu kama Goliati, mlisema akifunga wa wa. Mechi ya kwanza na wapishi alifunga ngapi? Mechi ya leo na TTCL wa Misri hao hao, maana sasa hivi tuna watu ajabu ajabu tu, timu hatuijui, inapangwa na wapishi humo, tunapongezana baya ubwela fresh. Mimi niko tofauti na watu wengine wowote duniani unaowajua wewe. Niko strict, mimi niko mambo, naishi maisha yangu kivyangu vyangu, akili yangu naenda nimenyooka hivi. Kwa hiyo sio kategemea kwa vile eti usajili umefanyika, kuna sehemu naona kuna mambo ya kurekebisha, sitaongea, mimi nitaongea. Kwa kama unaona nakuboa ni follow, tembea, tagombana. Mimi sio kama wale watu wengine sijui maarufu sijui aweze kukutukana. Mimi nakutukana, ukinitukana na kuzingua tunazinguana yani. Kama tu rais wa nchi alisema ukijizingua tunazinguana. Mimi dalali inakuwaje? Si ndo balaa hapo kabisa unatafuta. Hebu angalia wenzetu Yanga. Wanajipima na wale sijui wale nani wale, hata kama ni timu gani wamejipima na kipimo sahihi. Leo na Kaizer Chiefs wanafanya pre-season zao kwenye hard situation. Sisi kama sikosei, sijui nasikia Simba Day tunaitwa sijui APR, sijui APR. Yaani APR haina tofauti sana na Singida. Ni Singida iliyochangamka iliyohama nchi. Ndio pre-season hiyo. Na nini ndio Simba Day. Kama sikosei mtaniambia. Mimi ndio niulize viongozi wangu wa Simba. Hivi huyo Kibu huko alipo, kama wale watu wanataka kuturudishia hela, kwa nini msichukue hiyo hela? Mchukueni hela nene kwa Mpanzu, kaongezeni hela. Huyo Mpanzu nilisikia mlimika dola 200,000. Kama ni kweli mlikuwa na interest hiyo, labda mmepelea, msione aibu, wekeni tu mkeka, sisi tutachanga. Kabla ligi ijaanza tutaanza kuishi maisha ya shida mapema hapa hapa, kama hela imwaishia. Tuna mashabiki wangapi? Zaidi ya milioni 30 40. Kila mtu akitia hata 200 200 tu, si dola 50,000 inafika hiyo. Huyo Fred huyo, taarifa nilizozisikia kocha mwenyewe anasema hajaridhishwa na kiwango chake. Mmekaa tu kimya. Kimya. Sababu hizi mechi za wapishi na nani hajafunga lolote. Huwezi kuwa na striker ambaye ndio mnamtegemea kwenye mechi za pre-season asifunge. Angalia Dube. Kaweka si mechi gani ile, kaweka si nini. Unaona kuna uhai. Si hatuna striker Simba, nakwambia sasa hivi. Huku nyuma sina shida sana, ingawa namhitaji Mpanzu. Napo sielewi elewi, nasema tena anang'ang'ana kwenda mbinguni huko. Sasa hiyo usege wenu tu, mambo yanakuwa mambo magumu. Eh bana. Eh bana. Tarehe 8 tokea tutakuwa kuona na wabaya ujue mtandaoni. Oh, Scoba kigeugeu. Sio kigeugeu, mimi nimenyooka, nishaona shida. Tarehe 8 kuna shida. Unaweza kuwa na timu nzuri. Sisi tuna striker gani ambao tukilala tukiamka? Huyo Fred kwa nini msimuuze tu au vunjeni mkataba tu huko? Tafuteni mtu mwingine mwenye njaa. Sio mnakotokota toto sijui wapi, sijui wapi huko. Tafuteni mtu mwenye njaa ambaye akija pale sisi ni kuweka tu. Huyo mnasema sijui nani anaweka wa sasa chochote tufanya mpaka sasa hivi. Sioni chochote. Mimi nikiongea mnasema oh sijui ni nini bana. Kaja kuona na wabaya ujue. Hii timu ishanitia sana hasara mimi. Staff wote nishanunulia jezi huko. Na support timu, kadi ya wanachama, mambo kibao nafanya. Lakini nishaanza kuona, yani kwa nini timu inafichwa fichwa, inafichwa fichwa, inafichwa fichwa, inafichwa fichwa.
Jamani, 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 jamani,